Asante kuendelea kuwa nasi Jambo Tanzania, Novemba 26, awamu ya pili. Nilikwambia tutaangazia masuala ya kilimo. Ninaye mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo kakaangu Japhet Justin. Tutaangazia mchango wa benki hii ya maendeleo ya kilimo wakati tunaelekea uchumi huu wa viwanda. Mkurugenzi, habari asubuhi.
Salama, habari asubuhi.
Karibu sana.
Asante mkuu.
Naam. Tupe picha kwanza tuielewe, Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni benki ya aina gani?
Asante sana. Kama ilivyosema naitwa Japhet Justin, ni mkurugenzi mtendaji Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni benki ya serikali kwa 100% ikiwa imeanzishwa miaka 3 iliyopita, kuanzia ilikuwa tarehe 4 ya mwezi wa 8 wa mwaka wa 2015.
Aha.
Ni benki ya kimkakati, ndio maana ikaitwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, kwa sababu kuna tofauti kubwa sana kati ya hizi benki, japo watu wengi wanaita tu benki ya kilimo, benki ya kilimo, lakini ili inabidi tuipe nafasi yake, inaitwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa sababu kuna kilimo ambacho kinahitaji kuendelezwa. Kwa hiyo ili kiendelezwe, ikatengenezwa benki ya kimkakati kuweza kukiendeleza.
Aha.
Kwa hiyo benki ilianzishwa ili kufanya vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, lazima uwe na watu ambao wana chakula cha kutosha, ambao wenyewe wanasema lazima uwe na enough food security. Hiyo ni hatua moja kwanza kubwa.
Aha.
Lengo letu kubwa ni kwamba kuhakikisha kwamba nchi yetu inajitosheleza kwa chakula, la kwanza. Lakini la pili ikawa sasa, ili mabadiliko makubwa yatokee kwa sekta ya kilimo ambayo inaajiri zaidi ya 60% ya watu wetu leo hii, ikichangia zaidi ya 29.1% ya pato la taifa, ikahitajika sasa tuhamishe kilimo chetu kutoka kwenye kilimo cha haja hiki ambacho naita subsistence farming, sasa kwenda kuwa kilimo cha kibiashara, kwamba unawezaje kumsaidia mkulima huyu mdogo mdogo aone thamani ya kile anachokilima, anyanyuke nacho kwa kipato, na hata awe mfanyabiashara wa saizi ya kati kutokana na mazao ya kilimo.
Aha.
Kwa kazi yetu kubwa ni kuchagiza mabadiliko ya wakulima wadogo wadogo wafikie saizi ya kati na yaweze kupata tija kwenye kazi wanazozifanya na kile wanachozalisha.
Aha. Aha. Ndani ya miaka 3 ni mapinduzi gani mnaweza mkasema tumeyafanya katika kilimo cha Mtanzania?
Yeah. Tuseme tunaweza tusiseme kwa nchi nzima, lakini naweza nikaongelea tumegusa kwa hii miaka 3 zaidi ya mikoa 13. Mikoa 13, na chagizo kubwa limekuwa katika mikopo ambayo tumeitoa. Tumetoa mikopo kwa miradi 61. Hii ni mpaka takwimu yetu ya tarehe 30 mwezi wa 9. Nataka niiachie hapo kwa sababu data zetu huwa tunazitoa kwenye kila robo ya mwaka.
Robo ya mwaka sasa.
Kwa tarehe 30 mwezi wa 9 tulikuwa tumesha toa mikopo kwa miradi 61 ambayo ilikuwa ni kama bilioni 54 fulani hivi. Lakini sasa hivi mpaka niongee mwisho wa mwezi huu, mwisho wa mwezi wa Novemba ambao tuko sasa, tumeshafikisha zaidi ya bilioni 61, na hii ikiwa ni ongezeko kubwa sana. Kwa mwaka wa 2017 tulifunga na kama bilioni 5. Mwezi Januari tulikuwa tumetoa mikopo ya kama bilioni 9. Leo hii tumefika 61. Hiyo growth yake inakuonyesha kabisa kwamba kilimo kinabenkika. Sio ile dhana kwamba kilimo hakikopesheki. Hapana, ile dhana inakuwa defeated. Kwa hiyo tumefikia hatua kwamba tumeweza kutoa miradi 61. Unaweza ukaniuliza miradi 61 kwenye nchi yenye watu zaidi ya milioni 55 ambao zaidi ya 60% ni wakulima, ni kwamba ile miradi 61 ni ya kimkakati. Kwa hiyo ili tukupe sisi mkopo, lazima uwe mtu mmoja hapa juu, lakini uwe na component, yani lazima ndani yako wewe uwe na wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo utakuwa hapa juu, alafu huku chini lazima wawepo wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo hii miradi 61 lakini imebeba zaidi ya watu 527,000 ambao wameshafikiwa na huduma zetu.
Katika hilo, kabla hujaendelea, umesema mnakopesha watu wenye miradi, si ndio, ambayo ina mchanganuo mwingi wa wakulima ndani yake, kwa mkulima mmoja mmoja, Kwa mkulima mmoja mmoja vipi?
Yes. Yes. Tunafanya mkulima mmoja mmoja, lakini huo lazima mradi wa kimkakati.
Aha.
Sawa, yani kwamba ule mradi wako lazima uwe na, tunasema uwe na impact, uwe na element au uwe na kiashiria cha kuwagusa watu wengi.
Uwe na fursa ya wengi.
Gusa wengi. Hatukufanyi wewe mtu mmoja uwe bilionea, sio kazi yetu sisi. Kazi yetu sisi ni kutawanya utajiri. Kwa hiyo wewe unayekuwa mmoja lazima uwe kwa support wengi. Kama unataka wewe binafsi kuwa bilionea, benki za biashara zitakunyanyua vizuri, kwa sababu wale watakupa rate nzuri, lakini sisi tunafanya kimkakati. Kwa hiyo ukiwepo wewe, tunataka tu spread ule utajiri kwa hata hawa wa chini, ili wewe uwe mnunuzi wao na uweze kununua kutoka kwao na uweze kuwa support, kwa sababu wakati mwingine wewe unaweza kuwa mmoja lakini una huduma kama sema ni mfugaji, una zile huduma za kuweza kuwasaidia ng'ombe wako, kuwachoma sindano, kuwafanyaje malisho. Tunaamini wewe uwezo wako ule tukiutumia unaweza kuwagusa wengi wanaokuzunguka. Hiyo ndo miradi tunayoitafuta.
Sasa Vumilia, tumepata picha halisi ya benki hii ya maendeleo ya kilimo kwamba ni tofauti na benki za kibiashara
Sawa.
Sasa.
kutokana na kwamba inaangalia wazungu wanasema chain, ile
Mbozi, wakati anaelezea alisema kwamba wanatoa mikopo kwa ile miradi kimkakati, kwamba inanufaisha na yani wale wakulima wadogo wadogo pia.
kundi kubwa.
Kama ni hivyo, kwa nini hapo nyuma, sio kwa sasa hivi, hii benki ilikuwa inalalamikiwa kwamba haitoi mikopo kwa wakulima wadogo wadogo?
Yeah.
Kama ni hivyo.
Okay, niseme swali ni swali zuri na mabadiliko yamefanyika makubwa, kwa sababu siku zote kwenye hivi vitu ambavyo tuko lazima uangalie umejikwaa wapi na unaangalia nyuma, unajifunza nini kutoka hapa nyuma. Mheshimiwa Rais alikuwa mwazi juu ya benki na nafasi tuliyokuwa nayo, na wanasema alitupa wake up call. Ile ilikuwa ni kuamshwa kutoka usingizini. Tulifanya mabadiliko makubwa sana ya kwetu kiutendaji, kwamba tunawezaje kuwagusa wakulima hawa wadogo na kuweza kuwasupport kwa kuangalia ule mnyororo wa thamani wa mazao. Kwa hiyo niseme tu, nimhakikishie dada kwamba mtangazaji, tulikuwa tuna miradi mingi. Tuna mradi mmoja huko Mombo Tanga. Ule mradi wa Mombo kuna wakulima zaidi ya nadhani wanafika kama 400, 55% ni akina mama. Mradi ule walianza tu kwa kukopa mbegu kwa ajili ya kulima mchele au mpunga. Sasa hivi ukiangalia walishakopa trekta, walishakopa mashine ya kuvuna ile tunasema combine harvester, lakini sasa hivi kwenye ekari zao hizo 200 wanazolima wameweza pia kukopa mashine ya kusaga. Kwa hiyo tunaamini kwamba tulikuwa hapa nyuma tulihitaji kujipanga na sisi ili tuendane na speed na pia tuangalie ule mwelekeo wa serikali ambao sasa tunautembelea, na ndio maana unaona benki tuko mbali, tumekuza kunyanyuka vizuri.
Aha. Wasiwasi wangu na mtandao mkubwa kiasi gani? Unapozungumzia wakulima uzungumzii Ilala wala Kinondoni, unazungumzia Kagu, Sengerema, kule kwenu wapi?
Sasa nani Kishumundu.
Kishumundu. Mna mtandao mkubwa kiasi gani?
Yeah. Niseme swali zuri, na tuko kwenye mabenki haya na kuna mabenki yana zaidi ya matawi mengine zaidi ya 200, mengine yanakwenda ni zaidi ya hapo 230, 250.
Sijakuelewa, mko kwenye mabenki kivipi?
Yes.
Kivipi?
Ninachokisema ni kimoja kwamba kuna maeneo ambayo tunatumia benki za serikali kufanya nazo kazi kwenye hiyo mitandao, na kuna maeneo ambayo sisi tupo kama sisi, kwa sababu tuligawanya nchi hii kwenye kitu kimoja mnaita kongani au clusters au zone.
Aha.
Kwa hiyo tuligawanya kwenye cluster 8 ambazo tumezigawanya nchi hii kwamba kuna kanda ya ziwa, kuna kanda ya kati, tuna huku kaskazini magharibi, tuna huku Kigoma, tuna huku nyanda za juu kusini, pia tuna upande wa kaskazini. Sisi tuna matawi mpaka sasa mkoani Dodoma kwa ajili ya kongani au kwa ajili ya zone ya Dodoma, Singida na mikoa inayozunguka.
Lakini pia tuna Mwanza ambayo inahudumia kanda ya ziwa yote. Lakini kuhakikishia tu kwamba kutokuwa na tawi sio kutokufika kwa huduma. Sisi tunadhamini miradi. Ile miradi ambayo ndio maana unaona hatuendi kwa mtu mmoja mmoja, tunakwenda kwenye mradi. Tukija kwenye mradi, ule mradi kwetu unakuwa unahudumiwa na cluster au ofisi ile kongani yetu. Kwamba kama tulivyonunua kahawa Kagera, tulinunua kahawa mwaka huu Kagera, lakini ilihudumiwa na ofisi yetu ya Mwanza. Na sasa hivi tunajenga kiwanda kingine cha mafuta ya alizeti Kahama, lakini inahudumiwa na tawi letu la Mwanza.
Mnajenga nyinyi wenyewe?
Yes, sio sisi, sisi tunachagiza.
Mnachagiza.
Tunachagiza. Kwa hiyo kuna watu wanakuja na miradi ambayo inabenkika. Sababu lazima tuletee mradi ambao sio tu kwa sababu unataka tukupe hela. Hapana. Lazima tuletee mradi ambao umechanganuliwa, lakini pia una uwezo kuwagusa, unatoa fursa kwa watu wadogo wengi.
Yaani maana ya kilimo lazima iwepo.
Lazima iwepo. Kwenye ule mnyororo wa thamani ili sisi tuutembelee, lazima tuufungue. Na tunaenda kufungua sehemu ambayo tukiifungua tunawagusa wengi. Kwa hiyo kama tulivyogusa kwenye hicho kiwanda cha alizeti kule Kahama kinachojengwa, maana yetu ni kwamba wakulima wote wa alizeti wale wadogo wadogo walioko maeneo ya Kahama wanaofteka sasa, yani wana mnunuzi ambaye ni kile kiwanda. Tunafanya hivyo hivyo Dodoma. Tunakwenda kufanya kitu kama hicho maeneo ya Tanga. Ngoja nikiache kwanza kama breaking news, kitakuja kwa wakati wake. Kwa hiyo tuna huo mradi mkubwa, lakini nia yetu ni moja kwamba tukifungua ule mnyororo wa thamani, sehemu ambayo tunaifungua lazima iwaguse watu wengi. Hicho ndio tunachokifanya. Kwa hiyo usitishwe kwa kukosa sisi matawi. Sisi tukienda kwenye mradi, tunachokihakikisha ni kwamba mikopo yetu inayotoka sisi tunatoa sana sana mikopo ya muda mrefu. Alafu tunaweza tukawaruhusu hizi benki za biashara wakatoa ule wa muda mfupi.
Kwa hiyo kuna mashirikiano hayo.
Yes, lazima.
Aha.
Yes, kwa sehemu kubwa tunaingia sisi wenyewe sehemu zile ambazo wanaogopa, kwa sababu kazi yetu sisi kubwa ni kuchagiza. Sisi ni chumvi. Ndio maana sisi sio benki ya biashara. Sisi ni chumvi. Kazi yetu ni kuchagiza maendeleo ya kibenki katika sekta ya kilimo.
Aha.
Yes.
Sasa tuangazie programu ya maendeleo ya kilimo awamu ya pili ambayo imekwisha zinduliwa. Pengine nafasi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo katika hii programu iko wapi?
Nafasi yetu ni kubwa. Niwe mwazi kwa sababu sasa hivi ile ndo dira yetu kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwamba kila tunachokifanya ni lazima tukihusianishe, yani lazima tukiunganishe au tukifungamanishe na yale malengo ya mradi wetu wa maendeleo ya kilimo SDP2 ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais mwezi wa Juni.
Aha.
Kwa hiyo nianze kwa kutoa mifano. La kwanza kabisa ukiangalia kwenye yale malengo makubwa manne, nitaongelea matatu. Inaongelea cha kwanza kabisa ni kwamba sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo au kama nchi tunawezaje kuangalia mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunasema kilimo chetu kinategemea sana mvua, na ukishaongelea mvua unaongelea uwepo wa mvua ama kutokuwepo kwa mvua au kwa kiasi kidogo au kwa kiasi kingi. Kwa hiyo sisi tumeliona hilo. Kwenye eneo hilo tumejiwekea kipimo chetu wenyewe, tunaita KPI. Na KPI, na kipimo chetu hicho tunaangalia miradi mingapi tumeshaanzisha mpaka sasa hivi ya umwagiliaji. Kwa kama tu Benki ya Maendeleo ya Kilimo tuna miradi 6. Mmoja wapo ni huo, siku ukishuka maeneo ya Mombo, shuka tu pale Mombo ile irrigation scheme, utakuta pale kwenye mradi wao wananchi wanafanya vizuri. Lakini sio hiyo tu, tuna miradi mingine, mmoja huko hapa Morogoro unaitwa Kaporo, mwingine huko maeneo ya Njombe. Kwa hiyo tuna miradi 6 ya umwagiliaji mikubwa. Hilo ni kwenye eneo la kwanza la mpango wa maendeleo. Kwa hiyo sisi tumeshafanya hivyo, lakini sasa hivi tuna mradi mwingine mkubwa ambao tunamalizia tu process za ndani huko maeneo ya Busega, maeneo ya mkoa wa Simiyu, lakini karibu na Ziwa Victoria, ambapo napo kuna mradi mwingine mkubwa wa umwagiliaji ambao tayari tulishaupitisha kama benki. Ni kazi ndogo tu zinahitajika za kusafisha ili uanze kunyanyuliwa. Hiyo ni moja. Eneo la pili ni eneo muhimu sana na ambalo tumeligusa mwaka huu, nadhani hatujaiongea sana. Sisi kama benki tuliingiza zaidi ya bilioni 6.6 kununua viuatilifu kwa ajili ya zao la pamba mwaka huu. Kwa hiyo ukiona pamba mwaka huu, kumbuka uzalishaji wa pamba mwaka huu umeongezeka sana. We have all, yani ni kama vile tumedouble uzalishaji wa pamba kutoka mwaka jana kuja mwaka huu. Kwa hiyo pale tuliingiza bilioni 6.6.
Kama sehemu ya kwanza, kwa sababu tumeangalia ule mnyororo wa thamani, kuna uzalishaji, kuna hizo vitu vya kumsaidia mtu azalishe, kuna maghala, kuna viwanda, na kuna kuuza. Kwa hiyo tumeingia kwenye viuatilifu tukafanya vizuri. Sasa hivi nadhani kama unakumbuka, mwezi mmoja tu umepita, tumetoa matrekta 50. Lakini hili linahusiana vipi na mpango wa pili wa maendeleo? Mpango wa pili wa maendeleo unasema kwamba sisi kama nchi tuongeze tija, sawa, lakini wakati huo huo tuongeze uzalishaji. Kwa hiyo tunasema sasa tunataka tumtue mkulima wa pamba kutoka kulima kwa jembe ahamie kwa trekta. Kwa hiyo tumewakopesha vyama vile vya msingi, tumeshafikisha matrekta 50. Mkoa wa Mwanza tu umebeba matrekta 45 na mkoa wa Mara wana matrekta 5. Kwa hiyo tunataraji na mikoa mingine. Kwa hiyo tutafika kama trekta zaidi ya 300. Lakini hizo maana yake ni nini? Kwamba tunakwenda ku address ile issue ya pili kwamba tunaongezaje tija, lakini wakati huo huo tunaongezaje uzalishaji. Lakini anga ya tatu sasa ndio inakuja kwamba tunawezaje kufanya mabadiliko makubwa kutoka kwenye kilimo hiki ambacho ni subsistence cha kukidhi haja mpaka kufikia kilimo cha kibiashara. Na ndio maana unaona tuliingia kwenye kahawa tukagusa na ikaenda vizuri. Tumehama sasa, tumeingia kwenye korosho, tunaendelea napo na yani hayo sasa ndio mabadiliko makubwa ambayo tunayaongeza kwamba tunaamini na ndiyo ndo dhana yetu sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo kulingana na picha kubwa ya serikali ya awamu yetu ya 5 kwamba mkulima ni mwekezaji. Wewe ukiwa mwekezaji, unapoweka mtaji wako sehemu yoyote ile, iwe nguvu, iwe pesa, hata muda wako, lazima upate faida. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tunaingia kusupport ili mkulima apate faida, kwa sababu tunaamini mkulima ni mwekezaji, na kama ni mwekezaji lazima apate faida. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5 amekuwa clear kuanzia kwenye kahawa na sasa tumekwenda kwenye korosho, na ametuonyesha kwamba tunaweza kwenda umbali kiasi gani. Ametutoa kwenye ile conventional thinking ya hapa na leo tu, ile subsistence nafikiri hapa. Kwa sisi kama watendaji tunaona kwamba picha au baragumu limelia, tunatembelea level ile ambayo yeye ametupeleka.
Sawa sawa. Tupumzike kwa muda mkurugenzi. Asante sana, umetupa picha. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa huvijui na unakuwa unaaminishwa na watu wasiojua, inaleta shida sana, lakini ukivipata kutoka kwa mtu anayejua, kwanza nikupongeze sana kwa mikakati, mipango ambayo Mtanzania alikuwa ambaye anatutazama hapa amefurahi kweli kweli. Tutaendelea, lakini baadaye pia tutagusia tathmini ya korosho, si ndivyo? Tujue tafune tafune korosho baadaye. Tusome michezo na burudani, Oscar. Na sekta binafsi.
Niseme tu kweli kwamba mteja wetu namba 1 ni mtu anayetoka kwenye sekta binafsi. Na ukiangalia hizi definition nyingi ambazo nimekutana nazo hivi karibuni, wanasema mkulima naye ni sekta binafsi, na ambacho ni kweli kwa sababu ile ndio mlengo wetu namba 1. Kwa hiyo ili sisi tufungule mnyororo wa thamani wa kilimo, hatuendi sisi wenyewe kama benki, lazima awepo mtu anayekopa, na wengi wa wakopaji lazima watoke kwenye sekta binafsi. Kinachotakiwa kikubwa ni kuja na michanganuo kama nilivyosema mwanzoni, lazima uje na mchanganuo ambao unabenkika, sio tu mchanganuo kwako umekuwa na mawazo mazuri, yahamishie kwenye karatasi, then tengeneza cash flow, njoo mezani. Alafu baada ya hapo sasa tutakaa pamoja tunafanyaje kazi, kwa sababu faida kubwa ipo kwamba mnakuja kama kikundi chenu, watu wawili watatu, mmeweka pesa zenu, hata kama mtaweza kunyanyua au kuja na zaidi ya 30% au 25 mpaka 30, tuna uwezo wa kusaidia 70%. Hata kama wewe kesho unataka kuweka kiwanda kikubwa cha maziwa, tafuta hiyo 30% au tafuta investor mwingine au mwekezaji mwingine, kutaneni pamoja, nyanyueni kiasi fulani, mje. Hizo ndo fursa ambazo serikali yetu ya awamu ya 5 imeiweka mezani na ambazo hatuzitumii. Kwa hiyo sisi tuko katika kuchagiza, kuweka chumvi ili wewe na lile wazo lako sasa ambalo umelihamisha kuwa la kibiashara na likatengenezewa cash flow, sisi tuko tayari kukusupport.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na mikopo yetu inategemea kama ni mradi unataka kuweka kiwanda kwenye ule mnyororo wa thamani, wewe unatoka kwenye sekta binafsi. Sisi tuna benki za biashara mara nyingi ni miaka 5, wakijitahidi sana miaka 7. Sisi kama una mradi mkubwa tutakufikisha hata 10. Na rate zetu tunasema ni concessional. Yaani za kwetu ni za chini zaidi, kwa sababu tunajua ili uendelezwe na sisi Benki ya Maendeleo ya Kilimo unahitaji muda pia. Kwa hiyo hiyo ni fursa iko kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wa sekta binafsi tunawashawishi, aidha muwe vikundi au uwe mtu mmoja mmoja ambaye una picture na tayari umehama kutoka kwenye mawazo kwenda kwenye mradi, ulete mezani tufanye kazi pamoja.
Sawa sawa. Muda si rafiki tu, tuangalie
Nilikuwa nataka wakati anazungumzia hapo, nilitaka kufahamu hali ya ukwasi. Hali ya ukwasi ikoje na urejeshwaji wa mikopo ukoje, kama mna ile mikopo mibovu?
Niseme tu kwamba ukiwa benki ya maendeleo kuna tofauti kidogo na benki ya biashara. Na sisi tunachukua ukwasi au amana. Niseme kwanza amana, kwa sababu amana ndio tunazotumia kutoa mikopo. Sisi amana ambazo tunachukua kama benki ya maendeleo lazima iwe kuanzia miezi 24 na kuendelea. Sisi hatufungui hizi akaunti moja moja, ila tuna uwezo wa kupokea kitu tunaita kama special deposit au makubaliano maalum ya sisi kupokea baadhi ya deposit. Kwa hiyo kwa kusema kuhusu ukwasi na benki yetu sisi tuna pesa ya kutosha kwa kipindi hiki, kwa sababu tayari tulishapata ule mkopo wetu mkubwa wa zaidi ya bilioni 100 kutoka AfDB, na tunataraji by mwezi wa kwanza hapo, wa kwanza wa pili, kuna nyingine inakuja 100. Lakini kinachoturudisha nyuma sana ni miradi. Watu wengi anakuja na mradi alafu anautoa benki nyingine, ulikuwa haulipiki kule, unaniletea mimi, unataka niununue ambao haulipiki. Hilo ni swali ambalo linakuwa gumu, kwa sababu sasa unakuwa sisi hatuwezi kuwa tunachukua tu ambacho hakilipiki kule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo wale ndio unaona wengi ambao tumewabana sana.
Sasa mkurugenzi, muda unakimbia, tusipogusia hili la tathmini ya ununuzi wa korosho utakuwa hatujakutendea mema kabisa. Hebu tupe tathmini ya ununuzi.
Niseme tu kwamba tunamshukuru sana rais wetu kwa nafasi ambayo amemweka mkulima leo hii kwenye mazao yote haya. Nadhani ni level ya juu sana na kubwa sana, na pia ametuonyesha kabisa kwamba nafasi ya soko la kwetu kama Tanzania ipoje duniani. Ndio maana unaona amegusa kidogo tu, unaambiwa bei ya korosho imekwenda by 10% juu. Unaona nafasi yetu ilipo sasa, ambao miaka yote tulikuwa tunajishusha. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna hizi wiki mbili tulianza kulipa kuanzia Ijumaa, acha wiki ya wiki iliyopita, na tulianza taratibu. Tulipa siku ya kwanza nakumbuka ilikuwa kama bilioni 1.5, alafu Jumatatu ya wiki iliyopita tukalipa kama bilioni 1.7, siku iliyofuata tukalipa bilioni 1.3. Sasa hivi tumefikisha mpaka bilioni 10, na zaidi ya watu sasa hivi wameshafika 10,000 ambao wanatakiwa, ambao wameshakwishawekewa pesa kwenye akaunti zao. Kwa hiyo tulitumia muda pia wa hizi wiki mbili kuanza kufanya pia ile tunasema kuangalia wakulima na kuangalia zile takwimu zao zipo na tunaweza kufanya nini kutokana na takwimu zilizopo. Kwa hiyo kuna hilo zoezi tunalifanya pia la kuchambua na kuangalia ulinganifu wa takwimu, kwa sababu usipokuwa mwangalifu kulipa ni rahisi, lakini baadaye unajikuta umemlipa nani. Ile hata ile tunasema audit trail unaweza ukaikosa. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa hizi wiki mbili tumefika mpaka bilioni 10 na tunataraji kwenda zaidi wiki hii na wiki ijayo, na niwahakikishie tu wasikilizaji wetu na pia wakulima wetu wa korosho kwamba kama dada alivyosema, amana au pesa ya kuwalipa, pesa ipo, na hilo sio tatizo. Ndio kazi ya benki. Kazi ya benki ni kutafuta amana kama alivyosema mwenzangu na kwenda kuzitumia, kwa sababu tunatafuta kule ambako ziko in excess ili tuende tukazitumie. Kwa hiyo sisi pesa tunayo.
Aha.
Tunachoongeza sasa hivi speed ni ile zoezi ambalo tunashirikiana na mamlaka zilizoko mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, na wiki hii tutaelekea maeneo ya Pwani, na pia tumeshakaa vizuri na watu wa mkoa wa Ruvuma, especially ile wilaya ya Tunduru na wilaya zake ambazo kuna chama kikuu pale. Kwa hiyo tunaona kwamba nafasi iliyopo ni nzuri, Lakini pia imetupa kutufundisha kitu kikubwa sana kwamba mwaka huu tumepata data nyingi sana za wakulima, na tunachokiangalia sasa hivi ni kwamba tunawezaje kuzipeleka kidijitali, na ndio level ambayo sisi kama Benki ya Kilimo tunatamani kutembelea. Ifikie hatua ukiniambia wakulima wa korosho ninabonyeza, huyu ana shamba kiasi fulani, alilima mwaka jana akapata mazao ya kiasi fulani, ili hata kama tunapeleka pembejeo tayari tuna zile data, tuna zile takwimu mkononi, kwa sababu wanasema sasa hivi takwimu na yenyewe ni mgodi kama takwimu, yani ukiona takwimu nyingi pia ni mgodi kwa sasa. Kwa hiyo tumeona nafasi hiyo kwamba tumejifunza mwaka huu, lakini tu nikuhakikishie kwamba kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo hatutaishia kwenye zoezi tuliloko sasa hivi. Kazi yetu kubwa ni kufungua ule mnyororo wa thamani wa zao la korosho. Kwa hiyo tunaangalia tutakuwaje na huduma mbadala zile za kuwasaidia wakulima, kwa sababu tumeona wakulima wengi wanakuwa desperate sana. Kwa hiyo yani wanaweza wakaachia mzigo wao mapema. Kwa hiyo tunachotamani sasa ni kuanzia mwakani tushirikiane na benki zingine kutengeneza product ambazo zitamgusa mkulima kwa kumsaidia hata kupata advance kama ni ya shilingi 1000 au ya shilingi 900 kulingana na kile walizopeleka mwaka huo. Kwa hiyo ukishakuwa na hizi information zote ambazo mwaka huu tumelipa, zile zinatusaidia sana. Kwa hiyo mwakani tutakuwa na huduma bora na shirikishi ili kuweza kumsaidia mkulima kwa ukubwa.
Sasa
Lakini sio hivyo tu, kusaidia watu ambao wamekaa wanataka kujenga viwanda vikubwa, tutakuwa nao pia. Kwa hiyo tutakuwa na vya kimkakati, lakini wakati huo huo kama ulivyouliza sekta binafsi, tunawashawishi wenzetu kwamba leteni miradi ile inayobenkika.
Sasa
Usilete ule mradi wa rejareja au umejisikia vizuri jana ukaandika karatasi moja karatasi mbili. Changanua, weka zile facts vizuri. Nikwambie ukweli, pato letu tu ghafi nikichukulia katika hali ya juu juu.
Mkurugenzi, ngoja tutaangalia kama tutapata dakika moja tusome magazeti.
Ya, tutapata dakika moja
Yaani leo tuna mgodi
tuna mgodi na tutamuuliza ile swali letu la kizushi.
la kizushi la mwisho.
Sawa sawa.
Sasa sasa.
Na mtazamaji Boss Katala, wakati unamalizana na mkurugenzi na wakati anakujibu pia ajibu na hili swali letu.
Naam.
Najua wapo ulipo huko na mdogo wako. Hata wakati rais anasema adhibitishwe awe mkurugenzi, alisema kwamba haijalishi kwamba wewe ni mdogo, ina maana kwamba ni mtu ambaye yuko chini ya miaka 35. Kama kijana una nini cha kuwaambia kijana katika nafasi kama ulionayo wewe?
Asante. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa fursa aliyonipa ya kutumika kwa ajili ya nchi yangu. Na miaka miwili iliyopita nilikuwa Botswana, nimerudi nyumbani ili nitumike. Na nilianza na benki ya wanawake kama mkurugenzi mtendaji na hapa nimefika. Nimesoma shule za kawaida kama kila mtu aliyosoma. Zile nakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tunataniwa Kayumba. Mimi nimesoma day school kuanzia ile darasa la kwanza mpaka la saba hapo hapo wilayani. Baadaye nimekwenda kuanzia form 1 mpaka form 4 day, unakwenda unarudi jioni, kilomita 2 unaendesha baiskeli, kilomita 2 kurudi na kwenda, kwa hiyo 4, afu jioni unakwenda kucheza mpira 8. Kwa hiyo niwahakikishie tu Watanzania wenzangu kwamba historia ya kijana wa Kitanzania inatengenezwa na sisi wenyewe. Kama ulizani yuko mtu nje huko ambaye atatengeneza historia ya maisha yetu, hayupo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba sisi kama vijana, serikali ya awamu ya 5, imani kwa vijana imekuwa ni kubwa sana, na tuna nafasi ya kuonyesha kwamba wale walioko nyuma yetu sisi tukawe vioo kwao. Kwa hiyo niwatie moyo tu ndugu zangu, vijana wenzangu walioko mashuleni, hapa juu panafikika, na panafikika kama kweli ndani ya moyo wako ukijitoa. Hayo madarasa, hayo madaftari unayoyasoma leo, hizo notes unazoandika, wote tumeziandika.
Sasa.
Lakini nafasi ya kufika juu kwa nchi yetu kama Tanzania ni kubwa. Na niwahakikishie tu kwamba ongeza juhudi, usikate tamaa, utajigonga, lakini kumbuka kukunguta vumbi Na kusonga mbele.
Na kusonga mbele.
Usiangalie nyuma, jifunze kutoka nyuma.
Naam. Sasa asante sana mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania Japhet Justin. Muda wetu umekwisha, tumeiba kama dakika moja, si dhambi.
Lakini tutamtafuta siku nyingine pia.
Si dhambi. Ifakara bwana, kuna watu wako Ifakara wanakupongeza, umewafungua macho, wamesema wakulima wamefunguka macho. Kwa hiyo wengine wameomba kabisa niwape namba yako na mimi nitawapatia tu. Hakuna siri siku hizi. Naam, tuhitimishe hivyo katika Jambo Tanzania. Mimi ni Mbozi Katala, mwenzangu alikuwa ni Vumilia Mwasha. Shukrani sana kwa kaka yetu Japhet Justin, lakini pia shukrani kwa mkurugenzi wa Ilala kakaangu Jumanne Shauri. Pia tumekuwa na mengi tumeyazungumza. Kwa heri kwa sasa, studio mnaweza mkaendelea kama kuna chochote cha kumalizia Jambo Tanzania. Lukiko.